Mi naitwa Lavasta na leo nimekam kumeet my ex. In fact tuliachana like 2 years ago na aliniacha juu sikuwa na job. Hiyo time nilikuwa nahangaika sana. Then nika struggle manze, nikatafuta hustle, nikatafuta do. Sahii niko poa. Hata place yenye nilikuwa naishi huko mtaani, huko ghetto, nilishahama. Sahii naishi kwa flats. So nimekam hapa hivi kumtafuta, nione kama tunaweza rudiana.
I'm Mitra. I have been called by my ex-boyfriend Lavasta. Sijui ameniitia nini, but what I can say is that I can just hope for what can come up in any way or in any terms. Nilimwacha kwa sababu he wasn't that stable. I gave him time ajiinue kimaisha, but since he can't put effort for himself, so I had just to walk away since he can't provide for me as a lady and satisfy me as a lady.
Mitra, mambo, long time.
Yes, my name Poa. Nothing.
Nacheki siku hizi life haikupeleki mbaya.
Mbona nipeleke vibaya? It's not like how tulikuanga na wewe. Yeah.
So manze, unajua ni kwa nini nimekuita hapa?
Sijui, labda unipashe nisikie.
Kuna venye nataka to make up things.
We make up what?
Things.
To do with?
Ah, si unajua uliamua tu kuniacha hivyo hivyo.
Yeah, kwa sababu due to various reasons why.
Come on Mitra. Si unajua mimi nakupenda.
Yeah, pia mi najuanga.
Si unajua we ni kama tu kiatu kwangu juu unakwanga umecapture my soul.
Kitambo nilikuanga kiatu kwako.
Si hata kitambo, hata saa hii mimi nakutambua bado.
But mi sikutambui.
Mitra, acha hizo.
For real, things became different between us, so I had to move out of your life and I move on with life.
Mitra, acha nikwambie. Ni venye hiyo time sikuwa na uwezo. By the way, kama ningekuwa na uwezo, ningechukua hata jua nikupatie. Duniani tubaki blackout, tukose vitamin D as long as to make you happy.
But it's too late.
Si too late.
It's too late.
Unajua hiyo time ni venye nilikuwa nafanya kazi UN. Unajua UN? Nikisema UN simaanishi United Nation. Ni venye nilikuwa nafanya kwa unemployment. So hakuna venye ninge satisfy needs zako.
See, tulikuwa tunakaa nawe ghetto, but since I saw that you can't put any effort for yourself like a man, as you can't stand as your man, so I had to move out because I had no otherwise. You can't give me all I need. You can't even hata nikikuja kwako huwezi pika. It was just me ndo nilikuwa na provide everything. It was so much hard for me.
Si hivyo. Ni venye we ulikuwa na demand sana, unacheki? Ulikuwa unataka nikufanyie vitu zenye hata baba yako akiwa 50 years haizi kufanyia. Then mimi niko 20 years, una expect nikufanyie surely?
So we mwenyewe ulikuwa unataka like I go out there in the world nilikuwa nakaa like kama choko chama.
Si hivyo. Lakini tena shida yako ni moja. Uliniacha ile time yenye nilikuwa nakuhitaji. Ulikuwa unajua wenyewe mi kulipa rent ilikuwa ni blunder. Nikikosa kulipa rent mwezi moja, landlord anaweka kakufuli kadogo. Miezi 2 medium, miezi 3 kufuli bigi, miezi 4 ikifika anang'oa mlango. Lakini sasa wewe ulitoka ile time yenye ameng'oa roof. Unajua kwanza alikuwa anadai miezi ngapi?
Ngapi?
Mob. Alafu hiyo time ndio sana nilikuwa nakuhitaji unipatie comfort manzi, alafu unaniacha. Surely.
Eh, kwa sababu I provided for you the first month, the second month. How did you expect me? Nikaona hapana, hapa ni kama umenizoea. So I had to give you your way. You stand as a man.
Lakini saa hii si unaona nimejistand as a man.
Yeah, but it's too late. Because it's too late because already I have a person who is giving me everything that I need.
Acha hizo, si too late. Kwani umeangukia sponsor?
Si sponsor, it's just a young guy like you who is giving me anything, like hata leo nimuite babe nipe hii na hii, ananipea. But for you it was very hard for you.
Ni venye sikuwa nayo.
Sasa mi ulikuwa una expect I'm a lady.
Lakini sasa nimehustle, nimepiga hustle kazi mtaani, sasa niko poa. Hebu nitishe kitu yoyote.
Uko sure?
Hawezi ona hata nimedunga.
Hapana. Hata naona ni kama umetoka kuomba mtu.
Hauja notice niko na nguo mpya?
Ah, nikuwa umeomba mtu.
Kuomba mtu? Kuomba nini?
Si nguo, kwani unaweza omba? Ndio kuja unifurahishe.
Wacha nikwambie, Hii nguo huwezi kuomba mtu, ni watu watatu wako na hii nguo hapa Kenya.
Ah, hata wengine wanavaa za Man U na za Arsenal and still they are, wanaomba tu.
Na hii haijaombwa. Jiko na watu watatu.
Imefanya nini?
Watu wawili wako majuu, watatu ni mimi. Sasa nitaomba nani?
That's not my business. Hata ukuwa uliomba, ukuwa ulifanya nini, it's none of my business, by the way.
Sawa, naelewa, but otherwise sahi enyewe mimi nimechange.
Hata pia mi naona umechange.
Cause hata unaweza sikia nimechapa cologne. Sasa si kaa kitambo venye ulikuwa unaniambia ni buy cologne ya 1500 nashindwa kubuy, so inabidi nimekosa kuoga wiki 3 ndio nipatie hiyo natural cologne yenye inakuanga free, unique.
Yeah. So I had to leave you kwa sababu hujui kuvaa, you never knew anything. Hata saa zingine ni mimi nilikuwa nakupea clue. Huh? So I had to leave you, you stand like a man, we mwenyewe. Huh?
Lakini kitu yenye nafaa uelewe ni si ati sikuwa najua kuvaa. Ni venye nilikuwa chini, sikuwa na do. Sasa utadunga na una kitu. Surely.
Na ndio hiyo nilikaa na wewe for how long? For 2 months, ndio? For those 2 months ni mimi nimekuwa nikikuprovidea something. So I had to walk out kwa sababu mimi niliona you're not putting any effort because like umeona ni mimi nakupea, as in I'm providing for you. So like uko tu.
Wow.
Yeah, and that's not a way of a man of living. Yeah, you had to time for you to stand up like a man. Hiyo time nimekuwa nikikusupport. So you had to stand up, you provide for everything. Then we talk.
But acha nikwambie. Mi nilikuwa na vision. Hata kama sikuwa na do, nilikuwa na vision by the way. Cause mi vision yangu sana sana ya 2020 ilikuwa great sana kwako. Hata nikikuonyesha resolutions za 2020, isipokuwa ni corona na wewe, manze ningekuwa nimeachieve hizo vitu. Cause mi nilikuwa busy naandika resolution na kumbe sijui huko China kuna mtu ako busy anaandika recipe ya vitu zenye atakula, sijui machura, sijui mabat, nyoka, atulete pandemic. But kama si hivyo, manze mimi nilikuwa na plans zako. Kwanza wewe nilikuwa nimekuplania nikuweke life ingine yenye pizza.
Tumekaa nawe for how long? Umeshinda, that's the only thing umekuwa ukisema.
Sasa hii ndio ilikuwa the last shot. Nilikuwa nataka nifikishe yenye place yenye pizza unatumia kama serviette na chapati unatumia kama towel.
But it's too late.
Si too late.
It's too late. Kwa sababu what I can tell you, what I can advise you is that you stop crying over spilt milk. Mi nilisha kutema na ukitemwa temeka. I can't go back to you actually.
Ngoja kwanza kabla uniteme kabisa, check your smile yako.
Inafanya nini?
Manze inanimaliza. So hata ukiangalia hii rangi yako by the way, eh? Mi naona kuna venye hii maji hapa hivi inakuchafua.
Actually ukiniangalia hivi, it's mse ama my guy ndio ameni keep this way. For you ungekuwa unaweza.
Nataka uanze kuoga na maziwa. Nataka nikuorganizie uoge na maziwa.
It's impossible actually. Kwa sababu actually by next week I'll be going outside
Yeah. Outside?
Kenya or out, yeah.
Sure. Oh. Ai. Wewe niko umeangukia mzee. Lakini haina shida, your days are numbered. Si unajua wazee venye siku hizi wako.
Si mzee hata na date.
Huyo ni ancestor, huyo ni Maumau, tunamjua. Eh, mtaenda tu lojo. Kidogo kidogo uambie mzee choke me baby. Hajichoke, hanyurie, DCI, kutafute. Kaandikishe statement.
That's what you think, right?
Yeah.
Kwa sababu juu nimekukataa, that's why you are unaongea hivi vile unataka.
Ah, si hivyo, si hivyo. Najua huwezi nikataa. Hmm? Najua huwezi nikataa.
But mi si nishakukataa. Even the world wanajua like we are not together.
Are you sure?
Yeah.
Lakini still mimi najua bado unanitambua. Juu kama ulinitambua zile enzi kama nimeparara na saa hii.
Eh, kwa sababu pia mimi like niliona tukianziana nawe from that background we can go somewhere, but since niliona I'm the only person who is putting an effort, actually I had to just to go out. I just go find somebody who can give me what I want, who can settle up with me. Eh.
But siku hizi umechange sana. Juu nikikujua ulikuwa msichana mmoja mpole sana.
Yeah, watu hubadilika.
Au kuwa unaongea sana.
Watu kuwa kinyonga.
So nini imekubadilisha hivi?
So from hapo mi vile tulianzanga na wewe ukiwa hapo ni wewe umenifanya nikabadilika, kwa sababu we were together with you back then. I moved you from where you were, tukakuja tukaanza kusonga, but I saw you like Husongi, hufanyi anything, you're not putting any effort. Hata kwenda kuhustle hapo nje, it was hard for you. So mi ningefanya nini? Nikae, nijipararishe kama wewe, ama for a lady you have to stand by your own standards. You have to rock it.
So kama tu uishie, si ndio?
Yeah, I had no otherwise.
But do hivi, Yaliyopita si ndwele, sawa? Wacha tuangalie saa hii ni nini tuko nayo. Acheki. Mi saa hii enyewe ndio nimetambua wenyewe, saa hii ndio nakupenda zaidi. Acheki. Mi nataka tu unipatie opportunity manze, turudi tukue venye tulikuwa kitambo. Manze tuanze sasa life fresh. Wachana na huyo jamaa wako. Wewe ni jamaa anakuchocha. Acheki, mimi ndio nakujua from the start.
Hivyo ndio nafikiria.
Hivyo ndio iko.
Unaona kama anaweza nidanganya. Actually ni wewe unanidanganya.
Anakuchocha, anakuchocha. Yaani hizo miaka zote tumekaa na wewe, sasa leo ndio naweza nikaanza kukudanganya.
Eh, kwa sababu sahi as in nitajua aje hata maybe all these things that you are telling me hata maybe ni uongo unaniambia.
Sasa ndio ujue ni ukweli. Mimi hata ile place yenye nilikuwa na stay, nilishama kitambo.
So unakaa wapi?
Na stay kwa block. Usitake jua, hebu niulize nalipanga ngapi rent?
Siwezi kuuliza because actually it doesn't concern me anymore.
I feel like it's your concern. Enyewe manze, hiyo nyumba ni bigi, unacheki? Sasa imagine mimi nimeishi tu kwa nyumba kubwa peke yangu, naonana tu na screen ya 72 inch kwa hapo kidogo, nikipenduka hivi naona fridge, nikipenduka hivi naona mabutterflies. Manze, bila sura yako kuko hapo hivyo manze.
Unataka kuniambia hujaipata mtu mwingine?
Sasa kama ningekuwa nimepata mtu, ningekutafuta kweli?
Eh, unaweza nitafuta kwa sababu maybe ulimpata akiwa anakudanganya, all sort of things.
So do hivi, kwanza umekula lunch?
Eh.
Oh. Nilikuwa nadhani hujakula lunch at least.
Hata nimeletwa kaa iko pale nje.
No. But manze, mimi nataka kufikiria hii story sana. Niko very much serious venye unaniona hivi.
Hebu acha nione kama naweza fikiria kwanza. Hata hakuna kitu ya kufikiria hapo. Eh, nilishasonga na life. So what I can advise you ni wewe usonge na life yako. You just move on with your life.
Yes, na try ku move on manze, hata pia nimejaribu ku ventures into businesses. Nimekuwa nikifanya some personal development programs manze, nijaribu ku move na move na move na move. Then nakumbuka manze, kuna kitu important sana ina miss kwa life yangu manze. Ni kama kukula mboga bila nyama. Unacheki? Unanifeel lakini, si ndio? Sasa we ndio unaongeza utamu kwa life yangu, ndio sana that's why nakutaka manze.
But sasa unanitaka, yes, but mi sikutaki.
Ai, hakuna, haiwezekani bana, haiwezekani.
Actually siwezi toka kwa msee mwenye ako na a mansion ati nikuje kwako because you have a block, whatever you have said. Actually it's impossible.
Alafu unajua watu kama ukiwaangalia by the way, wanakuanga wako na family zao.
Hana familia.
Ako nayo, huwezi ukajua watu kama watu na kukucheza na kukutoka. Mimi ndio your future. So utaacha mimi future yako yani ni walk two away kutoka kwako. Kimandazi mandazi hivyo. Manze chanuka manze, grab your opportunity. I'm your future.
Hiyo opportunity I already grabbed it. Kwa sababu those times I needed you the most, I needed you to provide for me, you satisfy me as a man. Actually, you were not there. So I had just to set up my mind and set and focus about my life and my own future.
Na by the way naona umechange.
Yeah, nimechange kila kitu.
Umechange sana. Hata nakumbuka hizo meno zako zilikuwanga za brown. Lakini sasa naona ni za white.
It's the upkeep of the man. So ulishindwa kazi.
Hebu nikuulize. Unakumbuka ile zawadi yenye nilikuleteanga siku ya Valentine?
Actually hata sijui kwenye iko.
Unakumbuka? Zile toothbrush mbili.
Yeah.
Moja usuguange nao meno ukikula nyama na ingine ukikula sukuma. Unakumbuka hizo moments?
Nazikumbuka lakini sijui kwenye ziko.
Au miss hizo moments at all?
I don't miss them. What I miss nowadays is just flying anywhere I want to.
Wacha. Au miss hata zile mtura zenye tulikuwa tunakula huko kwa kifunga?
Ay.
Hiyo story ya ghetto hata just forget about it actually.
Manze, hizo ndio memories. Na sana nataka manze ukam, tukae chini, tuanze kuchambua hizo ma memory, tuone tulikosea wapi, tuanze from the start.
Ni wewe ulikosea, si mimi.
Unacheki? Hapana, sisi wote tulikosea, unacheki?
Mi nilikosea wapi? Mi sikuwa na makosa.
Kama mimi ulikosea kujitoa.
Hiyo si makosa.
Ni makosa.
That's a decision.
Ai, sungeni consult kwanza. Mtu kwani hujitoa tu hivi hivi?
Nikuconsult nini? Nikuconsult nini? We mwenyewe si ungeona tabia zangu vile zinaenda.
Sasa mimi sikufanya psychology, nitajuaje tabia zako shwari?
We mwenyewe ungekuuli for those years we have dated together. At that moment ungenisoma ujue hivi na hivi vile mi nafanya it's not doing good.
Eh, na umekuwa mgumu bana. Na sifanye hivi basi.
Eh, si vile rahisi ulikujanga ukaniingiza box.
Sifanye hivi. Si hata at least basi itembelee tu hata basi ujue home. Eh.
Actually, can I ask you something? Uko na gari? Hauna. Route 11 ndio gari yako? Actually, I can't.
Sasa hizo ni gani umeanza tena?
Eh, kama umesema umekuwa na upkeep.
Unajua ilikuwa ni buy gari last year lakini nikasahau. Unajua pia nakuanga na memory loss. Alafu pia kenye nafanya sijabuy gari nini, penye na stay hakuna parking ya kutosha. Alafu hii jam pia ya tao tao hii ndio bado, lakini hiyo pia iko kwa process. Hiyo pia iko kwa process. In fact nitaongeza kwa resolutions zangu za 2021. But before niongeze, lazima kwanza ni consult na Wachina. Naweza ongeza kidogo tusikie wametoa pandemic part 2. So lazima kwanza tusikie their side kwanza.
We mwenyewe unaweza afford gari kweli?
But ai, kwani unanionaje?
Si vile tu ulikuanga.
Ai, kaa sahii nisha make connections, najuana na watu wa car wash.
Eh, juu hiyo ndio kazi ulikuwa unafanya.
Na nishajuana na ma mechanics.
Juu hiyo ndio kazi bado ulikuwa unafanya fanyanga tu.
Hivyo ndo nanichukulia, si ndio?
Ah, from the word go vile mi niliona ujiinui kilife. Mtu usonga, mtu utembeza kiatu. Aende where you can feel comfortable.
God's time is the best. Na sasa manze God aliamua kunibless. Na nikablessika manze. Grab your opportunity kabla ni change mind.
Actually, what I think it's we can't be together again.
We can't be together again.
Najua itakuuma, eh. No.
Eh? So by the way, right now venye tunaongea na wewe hivi, unajua niko na do ngapi cash kwa mfuko?
Sitaki kujua, mbona nijue?
Kitambo at a time like this ulikuwa unanipata niko na mbao, niko na 10 na maybe ulikuwa unataka kitu kama 50 bob ya lunch, unaona? Na sahii amini usiamini, eh? Niko na 1500 kwa mfuko.
Ebu pause. Mi nakaa 50 bob for lunch actually.
Si hizo time.
Eh, kwa sababu nilikuwa nakuelewa life yako, but for now I don't do 50 bob.
Eh, na sahii pia mimi nakwambia nisha upgrade kutoka kwa mbao na 10 bob mpaka sahii niko na 1500.
Maybe umekopeshwa ama umeomba kwa loan.
Sijakopeshwa. In fact unajua ni nini? Nimeanza kuthink big. Unajua nimetambua pia ukianza kushika pesa kuna venye akili yako inaanza kupanuka. Hata sasa na hiyo 1500 unajua nafikiria nini?
Kufanya nini?
Nafikiria kupartner na World Bank hivi at least tusaidie hizi nchi ndogo ndogo zenye hazijiwezi, mashule zijengwe, mabarabara, madaktari walipwe, waache mgomo. Unacheki? So unaona nimeanza kuthink big.
Eh, juu hapo mbeleni ulikuwa unafikiria tu kidogo, lakini bado sasa unafikiria kidogo.
Yaani after kuelezea hiyo idea yote bado tu uko tu na guts za kuniambia. Unajua kwanza, by the way, uko na akili mingi sana.
Mimi?
God amekubless na akili mingi sana.
Eh, and that's why nilikuja na nika decide on something.
Na hizo akili zako zote, swali ni utaanza kuzitumia lini?
Actually nilianza this year. Ah.
So manze, wacha tuache hizo story zote. Mi manze nakuhitaji. Seriously, on a serious note manze. Mi hata kama nikupiga magoti hapa, mi nitapiga magoti yenyewe nikwambie manze mi nakuhitaji.
Unaona ile matapiko nilitapika? Siwezi kurudia. Siwezi alamba ati niarudishe.
Tena matapiko imetoka wapi hapa?
Kwa sababu wewe nilikuchukulia kama matapiko.
Sasa hapo ndo tena tumefikishiana na matusi.
Hiyo si matusi. It's a saying, by the way. Ish.
Mama, niletee masing za wahenga hapa sasa, si ndio?
Ah, hiyo ni it's just a way of kukuambia the reality. Mi nisikudanganye. Just sitaki kukudanganya. I just want to tell you the reality of things.
Kwa hivyo haiwezekani.
Yeah, na hata sijui ulinileta hapa tufanye nini? Because actually nishakwambia it's impossible for us.
Mimi nilikuwa nimekuleta hapa hivi at least nikuambie manze turudiane juu kenye ilifanya uniache ilikuwa ni doo na already nishapiga asoli ya kutosha. Niko na kakitu, at least tuone venye tunaweza anza sasa life yetu sasa serious. Cause mimi wenyewe
Kwani tulikuwa tuna joke hapo mbeleni?
tulikuwa tuna joke juu sasa unajua agenda yangu namba 1 ilikuwa tu nikupatie mimba. Tuanze tu hivyo mara moja. Unacheki?
But ilienda ika backfire.
Hiyo bado ndio agenda yangu, so nataka turudiane mara hiyo hiyo.
Kwanza hiyo agenda kwanza iko kwa mtu mwingine kwa sababu already niko nayo ya mtu mwingine. So the person that niko naye si ndio alinipea. We are like a family.
Kwa hivyo hii time yote nimekuwa tu nikitrespass kwa private land, eh? Sawa.
Yenye iko na license.
Sawa, haina noma. Haina noma. Mimi hiyo tu ndio nilikuwa nakwambia by the way.
But acha nikuadvise kitu moja. Just keep moving with life. Utapata msee mwingine atakupenda vile uko sahi, atakupenda ukiwa na do.
Venye umependana juu ya do.
Vile mi nilipendeana.
Juu ya do.
Yeah, so actually it's impossible for us to be together.
Sawa sawa. Ilikuwa hata nikupatie fare lakini sasa sikupatii.
Niko na gari pale nje parking. Yeah.
Kahaya.
No, my own car.
Nyi watu wa Kahaya mnafanya tujione kama maisha yetu haisongi. Ni sawa tu.
Wewe tembeza kiatu. The meeting was fine for me. He has tried to tell me we go back together, but it's impossible because hata pia nyinyi mnajua ukiachwa unaachika na ukitemwa unatemeka. So for me nilimwacha since he can't do anything for me. So the meeting was fine. I hope he has decided whatever he has on his mind. So for me, I think the meeting was awesome. So what advice is just to move on with life.
Manze nimemeet my ex. Na manze hiyo meeting kuna venye haijanibamba. Hiyo dem amechange sana. Nikimjua alikuwa dem moja mpolite, mwenye heshima zake. Lakini saa hii kuna venye anabonga rude sana. Ananiambia ati amepata mtu mwenye ako na gari. Enyewe pia hapo hivyo ameangukia. Lakini on my side nilikuwa namtaka juu manze tumetoka naye mbali na ningependa sana nikuwe na yeye, but since ameniambia ako na boli ya huyo jamaa, itabidi tu yenyewe nime accept defeat na ni move on. Otherwise hiyo meeting jo haijanibamba, nimejiona tu niko chini, lakini nimejaribu kujikaza kama mwanaume. Juu unajua hata kama mtu anakuonyesha uko chini, usijiangushe, unajichocha tu.